Kutoka ofisi au maafisa kutoka halmashauri ya Mlimba walikwenda kupima kuhakiki shamba hilo kwa maelekezo ya kamishina wa ardhi msaidizi wa kanda ya Morogoro kwamba hilo shamba lihakikiwe kulingana na mgogoro huo uliokuwepo. Walipofika katika eneo hilo wakiwa katika harakati hizo za kulihakiki hilo shamba, lilijitokeza kundi la watu wapatao 15 mpaka 20 ambao walijitokeza wakifika eneo hilo, sehemu ambapo walikuwa wameacha gari, wameacha na hizo pikipiki, waliweza kuchoma moto mali hizo. Lakini katika kuchoma moto huko pia waliweza kumshambulia dereva wa gari hilo ambaye alikuwa amebaki pale kulilinda gari hilo aitwaye Damas Sanga. Huyu ana umri wa miaka 51 ambaye alikuwa ni dereva katika hilo gari, na waliweza kumjeruhi sehemu za mikononi, sehemu za miguuni na sehemu za kichwani na kwenda kupata matibabu katika zahanati ya Chita, lakini hali yake inaendelea vizuri na tayari amesharuhusiwa. Sasa kutokana na tukio hili, jeshi la polisi tulijulishwa, na baada ya kujulishwa tulikwenda katika eneo hili na kufanya operation kali ambapo jumla ya watuhumiwa 6 walikamatwa, tayari wako mbaroni na tunaendelea kuwahoji kuhusiana na tukio hili. Lakini vile vile jana tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka wa 2021, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa ikiongozwa na mkuu wa mkoa tulikwenda kwenye eneo la tukio kwenda kuona kilichotokea. Lakini vile vile baadaye Mheshimiwa mkuu wa mkoa Martin Shigela alipata nafasi ya kuongea na wananchi katika eneo hilo la Merera.